Huyu ndugu yetu asema kwamba katika nikah ni nani anayefaa kutaja mahari, kwa sababu mimi niliolewa na sikuulizwa mahari wala sikusikia kwamba yametajwa. Twapenda kumweleza ndugu yetu huyu bali na wasikilizaji na watazamaji wetu wote kwa jumla kwamba mahari ni haki ya mwenye kuolewa. Mahari ni haki ya mwenye kuolewa, yaani mwenye kuolewa ima ni msichana ambaye kwamba ni mdogo atazungumziwa na babake na mamake, ama vile vile awe ni mke mkuu ambaye kwamba pengine hata hana baba na mama. Ndio tukasema kwamba mahari ni haki ya mwenye kuolewa. Kwa maana hiyo ni lazima msichana wakati anapoolewa aulizwe kuhusu mahari yake, ama ndiyo pengine ni msichana ambaye kwamba hajaweza kuelewa mambo mengi, babake anaweza kumtajia na anaweza kumpitishia jambo kama lile. Lakini kitu ambacho kwamba ni cha muhimu ni kuwa ifahamike kwamba mahari ni haki ya msichana. Sasa huyu ndugu yetu ambaye kwamba auliza kwamba mahari ni nani anayefaa kutaja, ikiwa msichana mwenyewe ni mtu ambaye kwamba tayari ashakomaa kiakili, haki ni yake ya kusema kwamba mimi mahari yangu nataka shilingi kadhaa, au mimi mahari yangu nataka msahafu, au mimi mahari yangu nataka kufundishwa qul huwallahu ahad. Namna atakavyoamua mwenyewe ni haki yake. Lakini inapokuwa pengine ni msichana ni mdogo, miaka 13, 14, pengine hajafahamu dunia ilivyo, hajaweza kujua maslahi yake, basi wali wake anaweza kumtajia kwa kile ambacho kwamba atakiona ni maslahi kwa mtoto wake, na ndoa ni yenye kuswihi bila ya matatizo wala haina shaka yote. Kwa hiyo tupenda kumwambia ndugu yetu huyu kwamba japokuwa wewe hukusikia kuhusu mahari yako wala hukuyataja wala hukufahamishwa, lakini ndoa yako iko sahihi, isipokuwa kama utaweza kumuuliza babako, muulize mahari yangu yalikuwa ni kitu gani na yalienda wapi, wala hakuna ukosefu wa adabu wala usimkosee. Hiyo ni haki yako na ni haki ambayo kwamba umewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasuluhu a'lam.